Siku chache zilizopita, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa maelekezo kuhusiana na ukanda maalum wa Kariakoo unavyopaswa kuwa. Na jambo kubwa ambalo alizingatia ilikuwa ni baada ya migomo ya kufunga maduka kulikofanywa na wafanyabiashara wa biashara kubwa na za kati katika ukanda huo wote, hiyo Kariakoo zone. Pamoja na hilo, sisi kama shirika la masoko la Kariakoo ni wadau wakubwa wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu pia tunao wafanyabiashara ambao wanapaswa kuwa kwenye soko letu zaidi ya 1600. Kwa lugha nyepesi, kama hao ndio wafanyabiashara watakao kuwa kwenye soko hilo, maana yake wanunuzi pamoja na wafaidika wa moja kwa moja na wasio wa moja kwa moja watakuwa ni wengi zaidi. Kwa maana hiyo, katika kutekeleza hilo agizo la Mheshimiwa Rais, na mimi pia kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, nimewiwa kuelekeza yafuatayo. Jambo la kwanza, nieleze kwa ufupi sana kuhusiana na soko letu hili la Kariakoo. Kama ambavyo ninyi mnakumbuka kwamba sasa soko letu liko mwishoni kukamilika. Kwa maana mpaka sasa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwishalipa mkandarasi zaidi ya bilioni 20, na pesa inayohitajika ya awali ni bilioni 28, na variation kwa maana ya kodi gharama ambayo inaweza kupanda kidogo ni bilioni 1 na milioni 700. Kwa mantiki hiyo, soko zima linaweza kugharimu bilioni 28, 29.7. Hizi ni kodi za Watanzania pamoja na ubunifu binafsi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utaratibu uliokuwepo awali ninyi mwaufahamu vizuri sana, pamoja na tija iliyokuwepo awali kabla soko kuungua. Soko baada ya kuungua limekarabatiwa na soko jingine limejengwa upya likiwa na floor 8, kwa maana 6 zinakwenda juu na 2 zinakwenda chini, kwa maana ni underground floor 2 pamoja na 6 kwenda juu, ambalo hilo ni soko dogo la zamani ambalo lilivunjwa na kujengwa upya. Lakini soko lile kubwa ambalo limekarabatiwa, kilichofanyika katika soko jipya, yameongezeka zaidi maduka ambayo wengine mnaita kwa lugha ya frame. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kutofautisha kati ya kizimba na frame kwa muktadha wa soko la Kariakoo. Kwa maana frame utazipata zaidi katika soko lile kubwa ikiwa na vizimba vichache sana unapoingia. Lakini lile la zamani, lile jipya limejaa zaidi vizimba, kwa maana vile wanavyouzia nyanya, mchele, samaki, dagaa, pamoja na kuwa na sehemu zingine za chakula, za ofisi na kadhalika. Kwa utaratibu mpya uliopo sasa, jambo la kwanza, wafanyabiashara wote watakaopata nafasi ya kuingia kwenye soko hilo wataingia wakiwa na mikataba kati ya shirika la masoko la Kariakoo pamoja na mfanyabiashara aliyebahatika kuwa mfanyabiashara kwenye eneo hilo. Lakini jambo la pili, utaratibu uliokuwepo zamani wa mfanyabiashara mmoja anakuwa kama mtu wa katikati kuwapangisha wengine. Manake kwa utaratibu wa sasa tunahakikisha tunaufuta kabisa au kuumaliza. Kwa kutumia mbinu gani? La kwanza, wafanyabiashara katika masoko haya watalipa kodi za pango kulingana na bei ya soko iliyopo kwenye maeneo hayo. Ule utaratibu wa zamani wa soko letu la Kariakoo kupangishwa let's say labda kwa shilingi 100,000, halafu anatokea dalali anayepangisha labda kwa shilingi milioni 1. Leo ni kwamba bei ya soko iliyopo kwa ukubwa wa square mita kadhaa katika maeneo hayo ya Kariakoo ndio bei pia itakayotumika hiyo hiyo katika kukodisha au kupangisha katika soko hilo la Kariakoo. Lakini jambo la pili au jambo la tatu, tuna aina pia, zamani kuna madeni ambayo yalikuwepo katika soko letu la Kariakoo. Kuna wafanyabiashara ambao walikuwa hawajalipa ama walionyesha ukaidi katika kulipa. Basi kwa utaratibu wa sasa, kwa yule ambaye atabahatika kuwepo, maana yake jambo la kwanza pia atapaswa kulipa madeni ambayo pia alikuwa anadaiwa, ikiwa ni pamoja pia na kupanga utaratibu wa namna gani madeni hayo yatalipwa ili shirika pia lisifilisike kutokana na mtaji mkubwa ambao umekwishawekezwa. Lakini jambo jingine la msingi sana, siku chache zilizopita shirika la masoko la Kariakoo liliupload baadhi ya majina ya wafanyabiashara karibu 891. Sasa kwa mamlaka pia nilionayo, namwelekeza mtendaji wa Kariakoo kuyaondoa majina hayo haraka katika mfumo, na kama iwezekani watu wa IT msaidieni, na baada ya hapo yatakuwa uploaded kwa pamoja baada ya taasisi kadhaa kujiridhisha zaidi kuhusiana na majina hayo. Naomba nirudie. Kutokana na malalamiko yaliyoletwa na wafanyabiashara wa zamani wa soko la Kariakoo, majina 891 ambayo yako uploaded katika mfumo yaondolewe mara moja. Mpaka hapo pia majina mengine yatakapohakikiwa na kuwa uploaded pamoja, ili kuondoa hiyo mashaka yaliyopo kwa wafanyabiashara kwamba inawezekana hawa ndio wametangulia na kwamba hiyo limekwisha. Kwa hiyo haya ni maelekezo ambayo nayatoa pia kwa mwenyekiti wa bodi ambaye yuko hapa kumwakilisha, ili kuondoa hizo sintofahamu. Majina hayo yashushwe mara moja, lakini listi hiyo kama ni genuine itabaki hiyo mpaka pale itakapounganishwa na mengineyo ambayo bado hayajahakikiwa sawa sawa, yale yaliyokuwa yana mashaka, na baadaye majina hayo yatawasilishwa kwenye ngazi kadhaa baada ya ofisi ya Mheshimiwa Rais kujiridhisha, ofisi ya Mheshimiwa Waziri kujiridhisha, pamoja pia na ofisi ya TAKUKURU na yenyewe kujiridhisha.